Basi uhali gani ndugu mpenzi mtazamaji, karibu katika magazeti leo, ikiwa ni Januari tarehe 5 2022. Ni wasaa mzuri kabisa au muda mzuri kabisa tuweze kupitia magazeti ya leo ya Disemba ya Januari 2022 ikiwa ni tarehe 5. Bila kupoteza muda kabisa, ningependa basi tuweze kutazama magazeti, na kwa kwanza na gazeti la Raia Mwema. Raia Mwema michezo nasema kundi A michuano ya AFCON, na ikiwa kwanza leo ni Jumatano, na gazeti la michezo la Raia Mwema nasema ni sawa kwa ligi daraja la kwanza. Raia Mwema tena linasema tatizo rais Samia akunjua makucha, amkanga tena Job Ndugai, ahidi mabadiliko ya mawaziri, aonyesha vidole wenye viti CCM. Shahidi Sabaya ayunda genge la uhalifu. Majira, Rais Samia afichua siri nyuma ya pazia. Makamba ajitosa kwenye maji akiwa yanachemka. Na Tanzania Yetu, gazeti la Tanzania Yetu nasema Rais Samia niliapa kuwaletea Tanzania maendeleo. Majaliwa avutiwa kasi utekelezaji miradi ya maendeleo. Waziri Nchemba, hakuna siku wananchi atadaiwa deni la taifa. Gazeti la Habari Leo nasema Samia niliapa kutumikia wananchi, awashangaza wanaobeza mikopo. Raia Mwema tatizo rahisi. Na gazeti la michezo Zanzibar Leo nasema Yanga Simba dimbani leo Mapinduzi Cup, na Namungo ya nusa robo finali Mapinduzi Cup. Na Zanzibar Leo nasema Dr. Mwinyi gati ya mkokotoni itakuza uchumi, na Samia tutakopa kuchochea kasi ya maendeleo. Na gazeti la The Champions inasema Yanga yaipindua Simba kwa fili, kisa usajili Pablo awaonya mabosi, Simba ya chana mkataba wa Bwalya. Yanga Sport imefuata ubingwa wa Mapinduzi Cup. Na gazeti la Jamvi la Habari Sport inasema Young Africans ya wasili Zanzibar na kocha Simba Sport akabidhi ripoti yake. Na Jamvi la Habari inasema mtoto wa Samia usipime na wananchi Samia. Gazeti la Mwananchi Samia atema nyongo. Na gazeti la Mwanaspoti nasema Yanga yavamia Simba yampandia ndege striker Matata, mziki mnene kufungwa Zanzibar. Njoni mhesabu Ivory Coast amsha mzuka. Gazeti la Majira nasema Yanga ni moto. Gazeti la Nipashe nasema vita vya urais 2025 kuang'oa vigogo. Gazeti la michezo nasema Pablo awasha moto, Yanga yajibu mapigo. Gazeti la michezo nasema Simba Yanga kazini, kombe la Mapinduzi, Shime ataja silaha za kuivaa Ethiopia. Gazeti la Uhuru michezo nasema Simba Yanga mzigoni leo. Gazeti la Uhuru pia nasema mawaziri wasiotumikia wananchi kung'olewa.